Catherine Muragit, KTN, Nairobi.
Naam, nikikuacha ukitafakari ripoti hiyo ya maelezo ya Catherine Muragit, tuzamie hili ambapo mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Huduma za Umma PSC Paul Famba alifika mbele ya kamati ya bunge ya elimu kufuatia mgogoro wa elimu katika vyuo vikuu vya Nairobi na Kenyatta. Famba alidai kuwa tume hiyo ilikamilisha mchakato wa mchujo na kuwasilisha orodha ya majina matatu ya wagombea kwa kila chuo miezi kadhaa iliyopita. Hata hivyo, amesisitiza kuwa hadi kufikia sasa hakuna yeyote iliyochukua hatua kuidhinisha majina hayo, jambo linalozua maswali kuhusu nia ya wadau husika.
The position of Vice Chancellor, University of Nairobi, were conducted on the 19th of March 2026 at the Commission, and all the six shortlisted candidates were interviewed. Three names of the recommended candidates were approved by the Commission during its meeting of 27th of March 2026, and the decision was conveyed to the University Council on the Friday, 10th April 2026. So, Honorable Chair, the recruitment process for University of Nairobi Vice Chancellor has been concluded. Honorable Chair, for the position of Vice Chancellor, Kenyatta University, by the closure of the advertisement on 9th of January 2026, the Commission had received 13 applications, comprising of 11 males and 2 females. The shortlisting for the post was conducted on the 5th of February 2026, and 8 candidates were shortlisted.
Na kikundi